Furaha yetu kwamba tuko tena mahali hapa, na vile nilisema asubuhi, hauko hapa kwa sababu ya mwaliko wa mtu yeyote. Uko hapa kwa sababu unataka kusikia neno la Mungu, unataka kuelewa zaidi kumuhusu Yesu, na inafaa sana. Asubuhi nilisema kuna watu wako makanisani, lakini hata hawajui wameenda kufanya nini, kwa sababu wengine wanaamini juu walizaliwa kwa familia ya Ukristo, hata wao ni Wakristo. Walizaliwa wakapata watu wanaenda kanisani, sasa pia wao wanaenda kanisani. Wewe isiwe hivyo. Sababu yako ya kuja hapa ni kwamba wewe umekuja kumwabudu Mungu na kusikia neno lake na kufanya chenye utaambiwa ufanye. Sawa sawa. Jambo la kwanza kabla niendelee, nilikuwa nataka prayer team wajipigie kwa makofi kwa kushinda vita. Kwa kuwa hata nyinyi mnajua haikuwa rahisi. Kitu ya kwanza ukumbuke, haikuwa rahisi. Najua watu hawezi elewa. Nasikia heavens zimefurahi kwa sababu mume overcome the enemy. Mnajua ya kuna another disciples wanaku in this generation ambayo imeoza kabisa. Hiki kizazi ambacho huwezi toa kitu ndani, lakini Yesu ameng'ang'ana mpaka amepata. Kwa anachukua imeoza kidogo anaweka kando. Sema hii haijaharibika sana, nitatengeneza. Kuna zile vunjika zijalala, si mnazijua za nyanya. Sasa alichukua hizo vunjika zijalala, kwa sababu ikilala tu inaanza kuozea hapo, na akaipreserve na anataka ifanyie kazi. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana ya kwamba ni kweli alitupigania, ingawa ilikuwa kali. Yes, hakuna mtu alienda kando. Shetani alisukuma watu sana sana, lakini Bwana akawasaidia. Anawapongeza na yeye ndiye aliwasaidia. Hiyo Yesu ni mzuri, anakusaidia, alafu anarudi anasema umeng'ang'ana, umepambana sana, umetoboa, na yeye ndiye amekuinua, amekuweka mahali kuna nafasi yenyewe. Adui kimesikia vibaya sana. Si mlitaka kujua ni kwa nini mumeumia? Si mmejibiwa leo? Ni promotion ambayo ilikuwa ndio muingie job. Tunapatana. Mimi master amenishangaza ukweli, nilikuwa najiuliza ndio watu wamerudishwa job. Kwa moyo wangu tu hapo chini. Sasa inamaanisha mimi kazi yangu imeisha leo. Nikasema na mmoja wao bado ni mdhaifu, tutafanya nini? Sasa labda nitafanya na huu mmoja, come next week mimi niwaachie nini kazi. Ndiye akakumbuka wewe, na kuna mtu ameuliza kitu hapo kwa mkutano na sijamjibu. Tunaelewana? Na mnakumbuka kuna ndoto ilisemwa jana hapa. Umesikia vile amesema? Nikasema adui anataka nikuwe nini? Kiwete. Umesikia amelenga nani sasa? Niliwaambia nimeambiwa ni mimi sasa target. Najua mimi kitu kinifanyikia tu, sinyi mtakaa nyumbani. Atakuwa amewapata vizuri. Na imethibitishwa leo ya kwamba ni mimi anataka. Sasa vita nyinyi hamtapigwa, watakuja siti. Sasa imagine wa nyinyi wote, mtu mmoja badala ya watu 12, unajua itakuwa kali, lakini bado atanipongeza na ndiye ananipigania. Sasa amesema nitakuwa hapo, nitapigana. Nikasikia akisemaga hivyo, anajuaga chenye amesema. Sasa mimi hutulia tu, vitu zinaenda tu sawa sawa. Kwa hivyo ukweli, mtu yeyote ambaye anataka kufika mbinguni atavumilia mpaka mwisho. Matthew 24 ilituambia hivyo. Juu watu wanadhani kuokoka ni vitu kuanza kuwa mzuri, kila kitu kuwa mzuri. Lakini maandiko yanasema ni kuvumilia, maana hakuna kitu itakuwa mzuri. Ukishaokoka umjue Yesu, Na uwe unamaanisha unataka kwenda mbinguni, utavumilia. Utavumilia mpaka mwisho. Mbio nzuri si ile umemaliza, hata kama umekuwa last, lakini umefanya nini? Umemaliza. Na mbio haiwezi kuwa wanaanza hivi lap ni 6, unaenda 2 alafu unasema wakitangaza watu walikimbia, wewe unafoka mmoja, unajua kuhesabiwa hapo. Kwa nini hukumaliza? So mbio nzuri, hata kama wewe utakuwa last, make sure unamaliza pamoja na mashujaa. Tunaelewana? Hivyo ndio watu hufanya. Unaona mpaka mtu wa mwisho wamekimbia, ule wa mwisho anakuja naye anavuka hiyo line. Kitu muhimu ni kumaliza, si kuanza. Ufanya nini? Hizo namba si kitu. Haijalishi nani amemaliza namba ngapi, lakini bora umalize. Kwa hivyo tunafaa kung'ang'ana na wokovu wetu, tuhakikishe tutamaliza. Usikubali vitu. Hii safari ambayo umeanzisha, vitu zianze kutokea along the way, uanze kurudi nyuma, utakuwa unapoteza. Utakuwa unapoteza. Kwa hivyo ni vizuri ung'ang'ane, ufanye kila kitu ukienda mbele. Tunaelewana? Maana tunachohitajika ni kumaliza. Sasa nataka kuuliza swali. Kuna mtu ameuliza hapa na pia mimi nataka kuuliza. So umeulizwa kama mumeambiwa Yesu anawapenda na mkaulizwa kama mnajua anawapenda. Wengine wenu mlisema ndio, kwa sababu jibu lenye liko kwa hewa ni ndio. Siku kusema ndio imaanishi pia wewe ulikuwa unakubali, ni because the answer was in the air. Sawa sawa. Ukasema kwa sababu watu wote wanasema ndio, imaanishi pia wewe unajua tunapendwa equally. Ni jibu ambalo lilikuwepo. Kwa hivyo haijalishi mlijibu aje, lakini swali linakuja hivi sasa kwako wewe. Wewe ukikaa tu hivi mahali unafanya shughuli zako, ushajiuliza kama unampenda Yesu? Kwa sababu kama ni kijana ama msichana, lugha anatumia saa hii, are you dating anybody ama somebody? Kama uko naye unasemaje? Yes, I have. Lakini ukitongoza msichana hata kama ako naye, anakuambia wewe kwanza ndio wa kwanza, na ako nao tano. Sababu kumbuka yule mwanamke Msamaria aliambia Yesu, inaweza kuwa ni bahati umeangukia, umepata mtu hana nini, hana mtu. Kumbe amepiga the wrong number. Yesu akamwambia pole, ni kama ulikuwa unajaribu kusema ukweli, but wacha twende kwa fact. Una wanaume wangapi? Unajua hivyo ndio wanawake tu wanakuanga anasemanga sina. Msichana yote akipatana naye ukianza tu kumtongoza na anataka kuingia boxi, hawezi kuambia wewe ni watatu, kuna wengine wawili na kuanga nao, semanga haki sina. Naye kijana kama ako na wengine watatu mahali, unaweza kuwa una demu mwingine. Naye pia anasema sina. Lakini ukikaa hivyo unajua na kuna wawili, kuna unajua wanawake ni werevu sana, wana make sure nyinyi wawili mko kwa maisha yake, lakini hamtakutana na wala hamtajuana. Hiyo sijui ujuzi walitoa wapi, sijui walienda college gani. Ako na watu wawili, lakini mtaishi, hakuna mmoja anajua tunachimba chungu moja. Hiyo ana making sure hautajua. Mnaweza kutana msalimiane. Hiyo ujuzi shwari, hebu nisaidieni kidogo. Lakini wanaume wanashikangwa tu mara moja, kusalimiana tu hivi. Huyo umemwangaliaje? Mbona hakuna kitu vile amekuangalia na vile wamemwangalia. Lakini hawa wanaume mtakutana msalimiane na mwachane, lakini nyinyi wawili mnapanda mti mmoja. Hiyo ujuzi yenyewe sijui alitoa wapi, lakini wanaume kushikwa haichukui muda, hatujui. So nataka kuuliza hivi, yanamaanisha nikikuuliza kama unampenda Yesu, Unajua chenye nasema, na kama huyu mtu unajuanga unapenda, unajuanga vile unamtreat. Sawa sawa, ndio nataka unipe jibu ukibezi hapo. Vile unaulizwa kama una mtu na unampenda, unasemanga niko na mtu, kwa sababu unataka kumfungia huyu mwingine nje. Sawa sawa. Ukijua tu ule niko naye ni kama anatosha mboga. So anasemanga hivyo. Huyu mwingine akija unajua huyu ni spoiler. Unamwambianga mapema niko na mtu. Sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu huyu mwingine unampenda. Sawa sawa. Uko tayari kumfia. Haya. Sasa nikikuuliza kama wewe unampenda Yesu, unajua najibu. Unajua kama unampenda ama humpendi. Kwa sababu unajua mtu unampenda vile wewe huwa unamtreat. Utanisaidia hapo pia. Kama unampenda Yesu utaniambia vile mnapelekana na yeye. Sawa sawa. Haya, ni wangapi hapa wanampenda Yesu Kristo? Nataka watu wazima. Sawa sawa. Atieno amesema ajisikii. Atieno mpendi Yesu? Wow. Uongo. Ay. Mama Rebecca, saidia your neighbor hapa, amesikia opposite. Mimi nimesema wazi. Wangapi mmesikia swali langu?
Sasa sisi hatumpendi kulingana na yeye.
Amesikia opposite ni nani hampendi? Ni adui amefanya hivyo. Ni adui ameongea tu akabadilisha hiyo sauti akamwambia ni nani ampendi Yesu na wewe usiinue mkono. Haya, wacha nirudie swali tena. Ni nani anampenda Yesu? Unaweka mkono hapo, si unataka mtu akija aulize na huyu ni bwana ya nani, na wewe uko hapo na warembo wako hapa. Utahesitate hata utainua mkono. Kwanza unakuja kusimama kando kwa sababu unajua huyu ndiye wangu. Okay, mnampenda Yesu sawa. Kuinua mkono haimaanishi unampenda. Kama unampenda Yesu, ukweli unampenda Yesu, ni vitu gani wewe unafanyanga ambazo Yesu akiziona anajua unampenda? Kwa sababu mtu ambaye unampenda, kuna vitu wewe hujituma kufanya. Huyo mtu akwambiagi, lakini unaonanga kitu inaweza fanya moyo wake ufurahi, sio kitu ndio unafanyanga. Hivyo ndivyo unamfanyanga Yesu. Hivyo ndio mnafanyanga. Mnaweza ukijua tu unafanyanga, unamfanyanga hivyo, usiweke sasa mkono juu. Ukijua wewe unajitumanga kwa vitu Yesu angependa umfanyie. Ni wangapi wanamfanyianga? Sitaki kusema baadhi, already mmenipa jibu, maana hivi ndio mnakuanga mnampenda, lakini hakuna kitu mnamfanyianga, yaani yenye wewe umejituma. Wewe unampenda Yesu kwa sababu unataka kubariki. Kuna vitu wewe ndio uko na package ya vitu unataka Yesu afanye, sio vitu wewe unamfanyia nani? Yesu. Sasa unadhani huo ni upendo? Tunapatana? Na ndio sababu unakuja kanisa, hauji kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Tukisema ukweli, baadhi yenu labda wengine baada ya mafunzo, lakini wengine wenu unakuja kwa sababu ya hofu ya maisha. Sasa unajua hiyo ni ukweli. Kuna vitu unajua zinaweza fanyika mbaya. Sasa unakuja kwa Yesu akusaidie. Hizo vitu zikitokea, yeye akusaidie. Sawa sawa. Ya nilikuwa nataka nikiendelea ni unakunywa soda ambayo si baridi sana, yani wakupea utumie kidogo kidogo. Badala ya maji ama maziwa. Ni kitu gani mzuri? Maziwa. Yani organize ya at least hawa wanapata kitu yao. Lakini kwa moto si ndio mzuri?
Nini? Maziwa.
Maziwa eh. Tafuta tu Pita anaweza enda. Pita kwa wapi? Pita. Pita.
Hata enjoy hapa.
Hata yeye anaweza.
Peter anaweza chemsha.
Kwa Pita atachemsha.
Maziwa si ni packet?
Eh.
Sawa.
Na Maryland.
Najaribu kusema nini? Ninapouliza kama unampenda Yesu, namaanisha tunafaa kutengeneza uhusiano binafsi kati ya wewe na huyo Yesu. Usitumie Yesu wa watu wengine. Tuapatana? Kama wewe unamjua Yesu, step ya pili ni kumpenda huyo Yesu. Hatua ya tatu binafsi ni wewe kujaribu kama vile wewe unapenda mtu wako. Unaweza penda mtu mwingine afulie mtu wako nguo, atafute tu mrembo fulani anakuja kufua nguo, akitaka chai unaita rafiki yako ambaye ako more beautiful than you aje atengenezee mzee wako. Unaweza kubali? Kwa nini? Kwa nini? Atamwekea sumu? Atafanya nini? Atawin? Sasa kama wewe pia unataka kumuwini Yesu kwa maisha yako, si niweze kujua ni vitu gani nafaa kumfanyia Yesu? Ndio unasema Yesu anataka unatengeneza uhusiano binafsi kati ya wewe na yeye, kwa kujua vitu Yesu anataka ufanye. Sawa sawa, tuko pamoja? Umeuliza ni vitu gani? Si ndio ati ni vitu gani tunatakiwa tufanye ndio tuonyeshe Yesu tunampenda? Si ndio mlikataa kuinua mikono? Sawa sawa, acha tuangalie ni vitu gani. Sawa sawa, ni Wakolosai. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Wakolosai. Wakolosai atatuambia tukitaka kutengeneza uhusiano wa kibinafsi kati ya wewe na huyo Yesu, sio tu kwa sababu ya kwenda kanisani kuomba na kutoa sadaka. Inahitajika utengeneze uhusiano binafsi, vile unatengeneza urafiki, uhusiano kati ya yule mtu wewe unampenda. Kuna vitu unafanya kuwin trust yake kwako, kuwin roho yake kwako, si ndio?
Mhm.
Kuna vitu lazima uangalie, huyu mtu anaweza kuwa anapenda nini, anataka kufanyiwa nini, alafu unafanya uto tu vitu. Tunapatana?
Amen.
Uto tu vitu tunatuma message kwa huyo mtu ya kwamba unampenda. Sawa sawa. Sasa wewe ni message gani unatumanga kwa Yesu kuonyesha ya kwamba unampenda? Wewe unajua tu ni kuomba akupee hii, akupee ile, akupee hiyo na hiyo ingine, ndio wewe unataka. Akikosa kukupea amekuwa mbaya. Sawa sawa, inakuwa si vizuri kwa Mungu.
Mhm.
Kwa hivyo tuangalie Wakolosai, tukitaka kujua ni vitu gani tunafaa kufanya ndio tumkaribie Yesu vizuri, tuwe na uhusiano wa moja kwa moja pasipo kutegemea mtu mwingine. Wakolosai 3 verses 9. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza fanya wewe na Yesu mkosane, aende mbali na wewe, hatua ya kwanza ni kuambiana uongo. Tunapatana? Na kuambiana uongo inakuwa katika maisha ya wanadamu ya kila siku, iko karibu sana na wewe. Kuambiana uongo. Sidhani kama wewe siku inaweza malizika kama haujaambia mtu uongo. Yaani maneno umesema si ya ukweli, hata wewe unajua si kweli, lakini ulisema na ukaondoka hapo. Kwa hivyo hatua ya kwanza, kama nataka kutengeneza uhusiano wangu na Yesu, jambo la kwanza nisiambiane uongo. Tunapatana kati ya wewe na mwanadamu mwenzako. Maana dakika ile umeambia mtu uongo, unajua wewe unafurahingi, lakini Yesu amesonga mbali na maisha yako, kwa sababu wewe binafsi katika utu wako, ukiwa na mtu ambaye kila anapoongea, kila kitu anachokuambia ni uongo, niambie vile unaweza mtrust, utafanya nini ndio muamini? Sinakuwa hakuna. Si unapata connection yako na yeye inakatika. Ni nini imekata? Si ati hamkutani, si ati hamuongei, lakini shida iko kwa matamshi yake. Kila anapoongea Anaongea kitu ni uongo. Ukingojea hakuna tena. Kesho akija akiongea anakuambia tena uongo, amesahau ile aja. Huyo mtu wewe utafanya nini? Kwa akili tu zako timamu, si utaanza kumuondokea? Hivyo navyo ndivyo Yesu alivyo. Ukianza kuambiana uongo kwa wanadamu wenzako, hiyo imetosha pia Yesu aone haumpendi. Maana kama ungempenda, mnakumbuka ndio Samsoni apatikane. Kuna kitu huyo mwanamke alimwambia, mnaweza kumbuka, sijui kama mnasoma Biblia vizuri. Kuna kitu aliambia Samson, alipomwambia hiyo ilibidi Samsoni alimwambia wewe huni. Hamkuwa mnajua hivyo? So kutaka kuprove anampenda, ilibidi aseme ukweli ambao yeye alilipia. Samson paid for it. Alipoambiwa tu unasema unanipenda, unanipenda, lakini wewe unipenda. Maana kama ungenipenda ungeniambia ukweli. Kwa hivyo kama unampenda Yesu, ukweli ni kwamba utaambiana ukweli na wanadamu wenzako, liwe liwalo. Hivyo nimesema ndivyo ilivyo. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kumsogeza Yesu kwa maisha yako ni kuanza kukuona wewe unasema ukweli. Kila dakika unapoongea unasema ukweli. Tunapatana? Itakusaidia wewe, itamfanya Yesu asonge karibu na wewe na atajua unampenda. Kwa sababu Delila, sijui ndio Delila ama umetuambia hivi? Delila. Lakini mmesema Delila sio kahaba. Kahaba alikuwa mwingi, alipitia tu hapo Koinange akienda Kariobangi. Sasa vile alipitia Koinange usiku, yule alikutana naye usiku alikuwa Delila. Lakini mahali alienda kulala ni Kariobangi. So Kariobangi huyo ni mwingine na Koinange naye alikuwa mwingine. Sawa sawa. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba ninyi mmeuliza swali na master kataka mwambiwe, mkitaka songe karibu na nyinyi, ndio huu upendo uweze kuwa thabiti. Hatua ya kwanza kwa maisha yako ni usiambiane uongo. Kwa nini usiambiane uongo? Hiyo basi inaendelea kwa kusema kwamba kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Nilivua utu wa kale na matendo yake wakati niliokoka. Bwana apewe sifa. Kabla sijaokoka na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na nilikuwa naishi na utu wangu. Nilikuwa nafanya kila kitu vile ninataka. Kitu mimi naona ni mzuri ninafanya. Lakini baada ya kuokoka kuna vitu sasa, ina maana ya kwamba Yesu ameingia ndani ya maisha yangu. Sawa sawa. Ni sawa na yule mwanamke au mwanaume ambaye ameoa ama umeolewa. Ukishaolewa kuna vitu itabidi uache. Sawa sawa. Tabia ambazo ulikuwa nazo kabla hujaolewa na tabia mwanaume ulikuwa nazo kabla hujaoa, ni wewe unafaa kuzifikisha mwisho. Tunapatana? Sasa unavua tabia ya uuni, unavaa tabia ya mtu ambaye ameoa. Sawa sawa. Kuna vitu itabidi uanze kuacha kwa maisha yako, kama kuketi kijiweni, kama wewe ni mwanaume. Nyumba hiyo wakati ilikuwa haina mtu, unakuja kwa nyumba saa 4, saa 5 ya usiku. Sawa sawa, kwa sababu hakuna mtu ndani. Sasa ukishalete mtu kwa nyumba, kundi hilo lingine la kijiweni inatakikana saa 2, saa 1 unarudi kwako. Wale jamaa sasa kwambia bwana tukaekae mpaka saa 4, na wao kunguni zinawangojea na mende na vitu zingine. Wewe kuna mtu umelete kwa nyumba. Unajua kunguni na mende unazipatia time. Zisinyonye damu sana, unakuja unalala kama masaa imesonga. Kidogo hivi asubuhi inafika. Lakini kama umeleta mtu sasa, wewe umeoa, kuna vitu unafaa kuacha kwa sababu ya yule mtu umefanya nini? Umeleta hapa nyumbani, hautaenda sasa kwa wale wanakunywa, unakunywa mpaka saa 8 ya usiku na kuna mtu wapi? Kwa nyumba. Tunapatana. Kuna masaa ambayo utakuwa unatakikana kufika kwako.
Hapo mwanzo kwako ulikuwa unakuja unafungua nyumba unaingia hata kama ni saa 3. Lakini sasa ukishaweka mtu ukifika na unatoka wapi? Utamwambia mimi ni mtu mzima, kwani mimi ni mtoto? Si mimi nikitembea najua kule ninatoka, si nimerudi, ulikuwa unatakaje? Mnaweza ishi vizuri kweli? Inawezekana. So itabidi sasa juu wewe ndio umeleta huu mtu kwa maisha yako, lazima mpatane ndio mkae pamoja. Ndio naona tunaambiwa tusiambiane uongo kwa sababu tumevua utu wa kale. Kuna mtu tumeleta ndani ya maisha. Kuna vitu nilikuwa nafanya nikiwa peke yangu, sasa sifai kuvifanya kwa sababu kuna mtu wa pili. Amen. Maisha ya ndoa ni hivyo, na pia maisha ya wokovu ni hivyo, ya kwamba ukishaokoka umelete mtu wa pili kwa maisha yako ambaye ni Yesu, ambaye unafaa umpende na ufanye kila kitu vile Yesu anataka. Tupatana. Ndio nimekuuliza kama unampenda Yesu, unafaa uangalie ni vitu gani unafanya zinampendeza huyo Yesu wako. Sawa sawa, tunaelewana? Kwa hivyo kuja kanisani haimaanishi umemfanyia Mungu favor sana. Kuja kanisani kama unamuelewa Mungu ni vizuri, lakini kuna watu wanakuja kanisani kwa sababu ni Jumapili. Tunaelewana? Ni maisha yako unaweka kwa hatari. Ni wewe unajitenganisha na Mungu wewe mwenyewe. Unajua hapa tuliambiwa lazima tumche nani? Mungu. Aidha unapojihusisha na mambo ya Mungu onyesha heshima fulani, si ndio? Vile bosi akishakuandika inabidi uonyeshe heshima fulani. Lakini Wakristo tunaona hata tunakumbuka nikwambia kwa masaa kuingia kanisani. Tunapatana. Lazima tuangalie business na mambo ya Mungu. Ati kanisani wanaingia ile masaa unataka, utajiombea baraka. Utakuja na shida zako na utarudi nazo, kwa sababu Mungu hawezi zishughulikia. Si umemwonyesha huna haja na yeye. Sawa sawa. Akikutaka akukute kwako. Yaani ukiamka Jumapili hujui kama ni Sunday. Na hujui Mkristo anatakiwa kanisani every Sunday. Tunapatana. Sasa wewe hata ukikosa kanisani unajiambia nitampa Mungu ruhusa, nilikuwa nafua nguo na Mungu nani muhimu? Wewe ndio unaamua. Sijasema Mungu, ni wewe unaamua. Kwangu mimi Mungu ndio muhimu. Lakini kwa wengine Mungu sio muhimu, kazi yako ndio, nyumba yako ndio muhimu. So unaweza ingia kanisani ile masaa umejiambia, sikudanganyi, Mungu hawezi kukubariki. Hata unaweza mpa mtu kitu ambaye anakudharau. Unaweza. Na anakufanyia madharau, ukiona ukimwongelesha anakuambia utanifanya nini? Alafu anarudi anakuambia nisaidie, si utamwangalia kwa uso. Tunapatana. Lazima tuonyeshe Mungu heshima kwa matendo. Tunapatana. Na kama tunampenda tumuonyeshe pia kwa matendo. Tendo la kwanza ni kumtii. Sawa sawa. Yaani nitafanya kitu Mungu amesema nifanye, hata kama ni kwa hasara yangu. Tunapatana. Kwa sababu ni Mungu amesema nitafanya. Lakini wengine wanasemanga hapana, niende hasara kwa sababu ya Mungu. Unajua kuna watu leo walisema, hey, na vile Sunday biashara inafanyanga vizuri. Wacha nitaenda Sunday church siku ingi nitengeneze hii pesa kwanza. Ukishaitengeneza, Mungu naye anaambia shetani, si unakuanga na magonjwa hapo kwa store. Ne? Ametengeneza pesa. Enemies naona wanakuanga na sicknesses and diseases. Usisumbuke utapeleka wapi? Huku kuna pesa pande hii. Sasa unapata pesa, kuna jamaa wa chemist, kuna mtu alifungua hospital karibu na hapo kwenu. Tunaelewana? Anataka nani? Customer. Si umempuuza Mungu. Fanya kazi, tengeneza pesa. Kuna mtu amefungua chemist na kando yake kuna hospitali. Utaona kuku na ng'ombe zikienda hapo. Si wewe umedharau Mungu na mambo yake. Sikudanganyi, sicknesses and diseases na vitu zote mbaya zitakuwa zinazungukia hapo kwako. Kwa sababu mwenye anazifukuzanga ni Yesu peke yake. Na wewe umemkataa, umemwona Yesu kama duni. Mambo ya Mungu unaendako part time. Sawa sawa.
Yaani nikipata nafasi nitakuja kanisa. Mpendwa, unamuudhi Mungu. Na yeye anasema atakupata wakati miguu yako itateleza. Proverb 1:26 hapa anasema wakati vitu vimeharibika, ukimkimbilia akusaidie, naye anakukumbusha wakati mambo yako ilikuwa mzuri. Unakumbuka ulikuwa unaingia church saa ngapi? Tunapatana. Alafu ukiingia unakaa unasema hii ibada imekaa, huyu mhubiri naye ameongea sana. Tunapatana. Mungu huadhibu uovu. Sawa sawa. Inategemea vile unamchukua. Kwa hivyo kama unampenda, jambo la kwanza tusiambiane nini? Uongo. Tuuvue utu wa kale pamoja na matendo yake. Yaani vitu ulikuwa unafanya kabla hujaokoka, tafadhali usijaribu kubebana nazo mpaka ndani ya wokovu. Leo hii umeokoka na hizo vitu bado ziko. Ile hasira bado iko, ile chuki bado iko. Tamaa bado iko, uasherati bado iko. Salvation yako ni gani sasa? Si tuambie yako ni Kama bado unafanya hizo vitu, raha yako ni kwamba kanisa halijui na hakuna mtu anashughulika. Kuna mtu hapa anashughulika na maisha ya mtu mwingine. Wewe fanya, kuja ukae tufanane. Kuna mmoja aonaye sirini, anajua wewe si mwaminifu. Sawa sawa. So kuingia kwako kutangamana na Wakristo haikufanyi wewe kuwa mkamilifu. Tunaelewana? Unakuwa mkamilifu kama utaangalia matendo yako, vitu wewe unafanya, kama zinampendeza Mungu. Na ukidai unampenda Mungu, utamsikiza Mungu, utasikiza neno lake na utakuwa tayari sawa sawa kufanya kile Biblia inasema. Vile imesema tusiambiane uongo. Wewe utoke hapa saa 8 unaambiana uongo, kanisa lako litakusaidia. Lakini kama ni Mungu, unajitengenezea moto. Tuko pamoja? Ndio naona kama unadai umeokoka, jambo la pili ni kumpenda huyo Yesu aliyekuokoa. Na kama unampenda ni kufanya vitu zote ambazo roho yako inaridhika kwamba nimefanya kila kitu ambacho Yesu angetaka nifanye. Tunapatana? Lakini wewe unafanya vitu ziko kwa akili yako, hautaki kujua kama wewe unafanya ni mbaya, wewe unafanya. Jumapili ikifika wewe ubebe miguu ingie kanisani. Hatukatazi kuja, lakini tunataka ukishakuja, ukisikia neno anza kubadilika. Please, tuko pamoja tafadhali. Kila unaposikia neno ndio kuja mtu mwingine, ukitoka uko tofauti na vile uliingia. Yaani ukitoka kanisani unasema kuna vitu sikuwa najua ni mbaya, na wamesema leo ni mbaya, na haki nikienda sasa. Uliingia mtu mwingine na tena umetoka mtu mwingine. Kila Jumapili unataka kujifunza, maana Mungu anafunzaga every Sunday. Kwa hivyo ukipoteza Sunday moja, wewe unaaja na mambo ya Mungu, hautaki kujua Mungu anasema nini. Maana tunapojifunza inatusaidia kwa safari yetu kumkaribia Mungu every Sunday. Tunapatana kitu ambacho huko unajua, na huwezi jua kwa kukaa kwako. Tunapatana. Kama unampenda Mungu lazima ushiriki pamoja na watu wa Mungu. Paulo kuna mahali anasema shiriki pamoja na watu wa Mungu wanaohubiri mambo ya Mungu kwa ukweli. Sawa sawa. Taka kuwa hapo, ugrow pamoja na wao. Lakini wewe unadai ni wa Mungu, matendo yako na vitu zako hazionyeshi Kristo ndani yako. Kanisa litakusaidia na nini? Litakuwa na umuhimu kama unaanza kuzingatia kile wanahubiri. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima ukija kanisani jiulize, naenda nini? Ni vitu gani nimefanya kufika mahali nimefika, ndio niende niongezewe. Tunaelewana? Sisi Wakristo hatuna time ya kukagua nimefika wapi, hapo nimefika sasa nataka niongezewe ndio nisonge mbele. Wewe unakujanga wanahubiri, ukienda umesahau. Tena Sunday ukuje wahubiri, uende usahau vitu walisema. Mbingu utafika? Unajua ni lazima uwe unakumbuka Jumapili iliyopita walisema nini na nikafanya nini mpaka kuja kufika tena hii Jumapili nyingine. Ndio nikuje tena waniambie Maneno ambayo yatanisukuma tena wiki hii ingine mpaka Jumapili. Tunaona ni after every 7 days unapewa neno. So unafaa uthamini neno. Tunaelewana? Kila Jumapili taka kujua chenye wamehubiri, na kama hicho wamehubiri kimekusaidia. Tupatana? Hiyo mahubiri walihubiri, wewe imekusaidia. Unasema natoka kanisani nimebarikiwa, na hakuna message unakumbuka. Sasa ulibarikiwa na nini? Mtu akikuza alihubiri, anja nimesahau, sijui ni Mathayo, unaanza kugonga kichwa. Ni kama kichwa ndio ulikuwa umepeleka kanisani, ukaiacha hapo, sasa ukarudia, unataka kichwa ukumbuke chenye walihubiri, na unasema ibada ya leo ilikuwa mzuri, tumebarikiwa. Lakini ukiulizwa walihubiri nini, wakaonya kuhusu nini, hey, Yesu kumbuke mhubiri kama aliongea maneno mengi, hata kitabu sikumbuki. Sasa surely kuja kwako kanisa, wewe mwenyewe ukiangalia imekusaidia yako nini? Si unaona hakuna makosa. Ni ya mhubiri ama ni ya ile kitu ulikalia? Hapana, ni wewe unafika kanisani unajipuuza, unajikosea dhamana mbele za Mungu. Wakihubiri roho yako inafikiria vitu zako, na umekuja kanisani. Tunaelewana? Ushawahi enda sokoni, kumejaa watu na uko ndani ya soko, alafu unafikiria nyumbani, unajikonganga kwa watu wangapi? Si unashinda ukiambia watu pole, ulienda kununua pole sokoni eh? Unashinda tu pole kwa sababu akili yako iko wapi? Unapita na mtu amesimama ananunua, kuja napita na yeye. We iko nini? Kumbe ni mwili umeleta hapa na nafsi umeiacha kwa nyumba. Sasa ukija hapa kanisani na uanze kutoa mawazo yako hapa, utashinda tu ukijiambia pole pole, hiyo sikusikia, hiyo sikusikia, na mimi pia nitakuongezea pole. Utarudi nyumbani na kile umepata hapa kanisani ni pole, kwa sababu message, mahubiri imekupita. Tunaelewana? Kwa hivyo ili nishike neno la Mungu, kitu ya kwanza nimpende Yesu na nitake kuwa na uhusiano binafsi kati ya mimi na huyu Yesu. Ninadai aliniokoa, ninampenda, na kama nampenda ni nini namfanyia kwa maisha yangu ya kila siku? Kwa sababu kama ni bwana, kama ni bibi, kila mtu anajua majukumu yake ya kuwafanya ndio watu wawili wakae pamoja, si ndio? Kila mtu, bwana acheze role yake, bibi pia acheze role yake, inafanya watu wanakaa pamoja. Kwa hivyo kama unataka kukaa na Yesu, cheza role yako kama Mkristo, na Yesu naye acheze role yake, mtakaa pamoja. Lakini wewe na Yesu anasema vitu zake, wewe unafanya vitu zako, alafu nadai mnaishi na Yesu. Haiwezekani. Wewe utakuja kanisani utakuwa tu mshirika wa kanisa ya, lakini wewe na Yesu hakuna kitu, kwa sababu wewe haujashughulika kujenga uhusiano kati ya wewe na Yesu, unashughulika kutambuliwa na kanisa. Sawa sawa, hatari sana, hatari sana. Lakini upande wako na Yesu hakuna kitu unajenga. Wewe uje kanisani wakuona umekuja, unyoroshe magoti yako, uingie masaa unataka, tunapatana. Ukisema leo nitakuja mapema, unakuja mapema. Ukisema na Sunday hii nitachelewa, kwani utanifanya unachelewa? Haina shida. Hiyo ni kanisa unajenga uhusiano nayo, lakini uhusiano wako na Yesu umeufanyia yako nini? Tunapatana. Baada ya wewe kutoka kanisani, unaendeleaje na Yesu? Unarudi kwa ule utu wako wa kale, zile maongezi yako yale ya kawaida, unafyatua mdomo vile unataka, kwa sababu ukiangalia hapa hakuna mshiriki. Tunapatana. Unaongea vile unataka, lakini Sunday unataka sasa kuwa Mkristo, mshirika wa kanisa. Ukiingia kanisani umenyenyekea, lakini huko nje vitu unaongea mpaka watu wanashindwa. Na wewe unaweza kuwa unaendako kanisani wanaona hapana, wewe na wao mko sawa. Hata mtu akija mahali labda unafanya kazi aseme Bwana asifiwe, mtu alikuwa kando yako anaangalia kando na anacheka, anaficha tu sura, asema huyu ndio ameambia Bwana asifiwe. Sasa huyu akishaondoka anakuza, aya, na yenyewe unakuanga umeokoka, anaweza kuwa anamaanisha nini?
Imagine mimi sijuagi kama naendaga church. Atakuwa niona nibebanga aje. Huyu mtu anajua kama tunashiriki na wewe mazungumzo yasiyofaa, tunaongea vitu hazifai, maana hizi vitu tunaongeaga ni za watu hawajaokoka. Tunaelewana? Sio lazima tuangalie. Ndio niliokoka na huyu Yesu baada ya kuniokoa tunapelekanaje? Ni vitu gani Yesu angetaka nifanye? Hapa leo ametuambia tusiambiane uongo kwa sababu tumevua utu wa kale. Hasira, wivu, chuki, tamaa za kimwili tumeachana nazo. Tumechukua miili yetu tumeifanya iwe hekalu la nani? La Mungu. Na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Sasa hatukimbizani tena na huu mwili. Tunaelewana? Unajiwekea lichamu ya kwamba sifai kufanya hivi kwa sababu mimi ni hekalu la Mungu, nimeokoka. Na wokovu si kulazimishiwa. Kuna mtu hapa amelazimishiwa wokovu? Unaweza inua mkono tukusaidie. Kwa wale mmeokoka, si ni wewe uliamua utafanya nini? Utaokoka. Ina maana ya kwamba ni Yesu aliyokuokoa na unafaa umfuate, na unafaa ufanye vitu ambazo zinampendeza Yesu kwa sababu unampenda. Na kama umpendi, si unajua anajua. Na atajulia wapi? Kwa matendo yako. Na matendo yako yashamuonyesha haumpe, lakini hata kukataa. Anasema leo ndio ureform, uanze kuangalia na yenyewe. Unajua kwa akili yako hizi vitu unafanyanga uone kama ni mbaya, ndio naona nataka nikwambie unafanyanga ni vibaya. Sasa wewe uamue kama utarekebisha kuanzia kwa masaa yako ya kuingia kanisa. Unajua Mkristo mzuri ni yule anaingia church on time. Tunapatana? Huyo ndiye Mkristo anajua chenye anaenda kufanya. Yeah. Na ukiona uko reluctant kuingia kanisani, surely si hata wewe unajua hauko serious kwa mambo ya nani? Yeah. Hata wewe unajua. Kwa sababu kazi yako hata tufanye nini, huwezi chelewa every day. Unachelewa siku moja na bosi anajua hii ni kwa sababu ya jamu, si ndio? Na lakini kwa Mungu unataka kusingizia jamu. Kwa wale mnapandanga magari, tunapatana. Si wewe unajua time ya jamu kwa njia. So ushafanya calculation, nikitaka kuchelewa ni nilitoke masaa fulani. Kwa mfano ukitaka kuchelewa hapa, unafaa utoke kwa nyumba saa ngapi? Saa 2. Ukitaka utatoka saa, lakini ukitaka kufika hapo on time 7. Si ndivyo watu wanajua? So wale watu mnachelewanga, unakuwa umefanya hesabu. Nataka kuchelewa nipate wamemaliza kuimba, alafu nataka kusingizia jamu kwa barabara. Unadhani Yesu hajui? Si anajua, haujathamini maneno. Yes, huna haja. Ukiingia akitaka kubariki, kama hataki akae na baraka ama na hivyo ndio atakutreat. Huwezi ingia kazi, unafaa kuingia saa 2, uingie saa 8 na unataka uandikiwe siku. Tunapatana? Labda bosi ambaye hajielewi. Na Yesu ndiye bosi wa mabosi na ni Mungu juu ya miungu, na yeye ndiye anafaa kupewa heshima ya kutosha. Na watu gani? Wa Kristo. Wewe umeokoka na mdharau Yesu. Wala hawajaokoka na mdharau Yesu, atapata heshima wapi? Unamfanya akae na huzuni. Unaambia watu umeokoka, lakini vitu unafanya zinamuudhi nani? Yeah. Surely. Kwa hivyo lazima tuangalie kama tunampenda, tuangalie vitu tunafanya kila siku. Kama kuongea kwangu kunampendeza, mawazo yangu nikiwa nimekaa mahali vile nawaza kama ni mzuri, maana lazima uangalie vitu unafikiria, kwa sababu hata yeye anajua vitu unafikiria. Tunapatana? Ndio unaona uruhusiwi kuwaza mawazo machafu ndani ya moyo wako, alafu unamaliza unaingia kwa maombi. Unataka kumwomba nani? Mungu. Na roho yako ndio hekalu la Roho wa Mungu, na hapo ndani umeweka mawazo machafu, tamaa mbaya, fikira ambazo hazieleweki za mwili wako. Tunapatana? Huwezi mpendeza nani? Mungu. Lazima tuangalie na tujenge uhusiano binafsi kati ya mimi na Mungu wangu. Wewe pia unatakiwa hivyo, si kuja kanisani. Sawa sawa. Ukishatoka kanisani, angalia uhusiano wako na Mungu. Neno la Mungu linasema nini na mimi huwa nafanya nini? Sawa sawa. Namalizia hapa.
Matthew 7 verses 21 peke yake. Uende utafakari Yesu alikuwa anajaribu kusema nini. Mathayo 7:21 inasema hivi, si kila mtu, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Tunapatana? Hiyo ulielewe vizuri sana. Si kila mtu. Tunaweza kuwa kanisani hapa sisi wote, lakini si kila mtu ataingia mbinguni. Ni yule anafanya, ni yule anafanya, sio wale wanafanya, ni yule. Sinamaanisha ni mtu mmoja. Sasa ni wewe unafoka chini ujiulize, ndio naendaga kanisani sawa, lakini ninafanya mapenzi ya Mungu. Hiyo tu. Haijalishi unaenda kanisa gani, juu ya mti, kwa mlima, chini ya mawe, haijalishi ni wapi, ina idadi ya watu wangapi, ni yule anafanya mapenzi ya Baba. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ni mimi na wewe tujiulize kama ninafanya mapenzi ya Baba. Na mapenzi ya Baba ni yapi? Wewe hata hujui na hata hutaki kujua, lakini Jumapili unaenda kanisani, alafu ukitoa sadaka ukirudi nyumbani unasema leo nimekuwa kanisani. Ndio unasikia anakuambia si kila mtu, si kila mtu. Na wewe unadhani kuja kwako kanisani na unaona unafanya sarakasi zako, unadhani utaingia mbinguni. Na kama hutaki kwenda mbinguni, kuna nyumba nyingine inaitwa hell. Na hiyo nyumba inawakanga moto 24/7. Na wale wanakaa hapo ndani, wanakaa ndani ya moto. Na hawaruhusu mtu kukaa nje. Ukifika tu hivi unaingizwa ndani. So angalia matendo yako kama ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tunapatana. Naomba nifunge na Proverbs 8:13 alafu tusimame tuombe tuende nyumbani. 8:13. Na sijui kama nasoma tu vitabu ama naeleza tu vitu. Wewe ukimaliza ukitoka hapo nje, Sunday pia tutahubiri. Namaanisha jaribu kukumbuka kitu. Kumbukako si kila mtu asemaye Bwana Bwana. Ukumbuke kama nampenda Yesu nisiambiane uongo. Kwa hivyo dakika ile utaambiana uongo, ndio aya, kumbe nimeacha kumpenda Yesu. Tunapatana. Urudi haraka kwa sababu yeye ametuambia anasamea watu walio hai, ukishajua makosa na urudi haraka. Msamaha iko karibu na wewe. 8:13 inasema hivi: kumcha Bwana ni kuchukia uovu, yaani kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Amen. Na hizi vitu zimetajwa hapo zinakuanga kwa maisha yetu. Sawa sawa. Kiburi sio unaijua, unaitumia mara nyingi. Majivuno ni kitu utaendea shule? Hapana. Si ndio? Njia na uovu. Uovu si ni kufanya vitu mbaya ambazo unajua wanadamu wengine hawapendi, lakini wewe unafanya. Huo ni uovu. Alafu nakuanga na kinywa cha ukaidi, hauambiliki. Unafanya ile kitu iko kwa akili yako. Si tuonane.
Naona hii ndio maombi, kwa sababu anafukuza vitu from the root. Tunapatana. So watu wakikosa hapa wakati anafungua ibada, wanarudi nyumbani na vitu zao. Hivyo ndio ameniambia leo, ndio ameniambia hiyo ndio maombi. Hii ya mchana tu, nikimaliza kuhubiri watu washukuru, wafanye nini? Waende nyumbani. Si lazima niwaambie ukweli. Nikiwa nimesimama hapo ndio aliniambia maombi ni hiyo. Unaona hizo vitu wanafukuza, zikiondoka kwa maisha ya watu, sasa wanakuwa free. Hiyo ndio maombi, hakuna ingine. Hakuna maombi muhimu kuliko hiyo. So after mahubiri ni kushukuru na kwenda nyumbani. Hivyo ndio nimeambiwa. Aidha niwaambie huo, lakini hiyo ndio ukweli. Nisiambiane nini? So ukikosa hiyo maombi sikudanganyi, kwa sababu ile tunaenda kutoa saini shukurani, kwa sababu amefanya kazi. Tunashukuru kwa chenye amefanya. Kwa hivyo tusimame, tushukuru, tuende nyumbani. Sasa mimi siwezi enda nivuke mpaka wa neno la nani?